Tunaomba ututakase, takasa mawazo yetu, takasa fikra zetu, takasa matendo yetu, kwani wewe Mungu unatujua vema, unajua kuingia kwetu na kutoka kwetu, unajua mawazo yetu, unajua fikra zetu. E Mungu, tunaomba utusamehe hata pale tulikonena maneno mengi kupita kiasi. Bwana, tunaomba uturehemu. E Mungu, tunanyenyekea kwako chini ya kiti chako cha rehema. Baba, tunaomba ututakase. E Mungu, tunaomba uturehemu ili maombi yetu jioni hii ya leo yapate kibali mbele zako, Mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunanyenyekea kwako. E Mungu, tunaomba ututakase, tunaomba uturehemu Bwana. Tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Baba, tunaomba utusamehe. Samehe maneno ya vinywa vyetu, samehe fikra zetu, Mfalme wa wafalme. Tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba ututakase, Muumba mbingu na nchi. Turehemu kabisa, hata mawazo yetu Mungu, hata matendo yetu Mfalme. Tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe kabisa, nasi tutakuwa safi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba rehema zako juu ya maisha yetu. Yesu, tunaomba rehema zako juu ya kazi zetu. Yesu, tunaomba rehema zako juu ya matendo yetu. Turehemu kabisa, Mfalme wa wafalme, kwani wewe sio mwepesi wa hasira, bali wewe ni mwingi wa rehema. Baba, tunaomba ututakase. Yesu, tunaomba utufinyange, tuoshe kabisa, Mfalme wa wafalme. Sisi wanao tunanyenyekea kwako jioni ya leo, tunaomba ututakase Bwana, tunaomba uturehemu Mfalme, tunaomba utuoshe kabisa, nasi tutakuwa safi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unayesema ya kwamba kuzimu na uharibifu vi wazi mbele zako, si zaidi mioyo yetu. Bwana, tunaomba utusamehe. Yesu, tunaomba ututakase, tufinyange kabisa, Mfalme wa wafalme, tuoshe kabisa, Mungu mwenye nguvu. Wewe sio mwepesi wa hasira, bali wewe ni mwingi wa rehema. Baba, tunanyenyekea kwako. E Mungu, tunanyenyekea kwako jioni ya leo, kwani tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. E Mungu, tunaomba ututakase. E Mungu, tunaomba uturehemu, tutakase kabisa Bwana, hata pale tulikonena maneno mengi kupita kiasi. E Mungu, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase Bwana, tunaomba utufinyange Mfalme. Wewe unatujua vema kuingia kwetu na kutoka kwetu. Baba, tunaomba utuoshe. Yesu, tunaomba utusafishe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba uturehemu. Baba, tunaomba ututakase. Wanao tunanyenyekea kwako, e Mungu, kwani tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. E Mungu, tunaomba utufinyange. E Mungu, tunaomba ututakase katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tusamehe. Yesu, tufinyange, tuoshe kabisa, Mfalme wa wafalme, tutakase kabisa, Mungu mwenye nguvu, turehemu kabisa, Mungu usiyeshindwa, maana wewe unajua kuingia kwetu, wewe unajua kunena kwetu, wewe unajua kutoka kwetu. E Mungu, tunaomba utufinyange. E Mungu, tunaomba ututakase, tuoshe kabisa, Mungu mwenye nguvu, nasi tutakuwa safi. Baba, tusamehe. Yesu, tutakase, tufinyange, Mfalme wa wafalme, turehemu Mungu mwenye nguvu, maana hakuna mwingine aliye zaidi yako. Ni wewe pekee Mungu unayetujua vema, ni wewe pekee unayejua mawazo yetu, ni wewe pekee unayejua mioyo yetu. Baba, tunaomba ututakase. Yesu, tunaomba utufinyange, tuoshe kabisa Bwana, nasi tutakuwa safi. E Mungu, tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Baba, tunaomba ututakase. Tunaomba rehema zako Mungu juu ya maisha yetu. Tunaomba rehema zako Mungu juu ya fikra zetu. Tunaomba rehema zako Mungu juu ya matendo yetu. Baba, tunaomba utusamehe. Yesu, tunaomba utufinyange, tuoshe kabisa Bwana, nasi tutakuwa safi. Tufinyange, Mfalme wa wafalme, turehemu kabisa, Mungu mwenye nguvu. Tunanyenyekea kwako Mungu, tukiomba rehema zako jioni ya leo, ili maombi yetu yapate kibali mbele zako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetujua vema, Unajua mioyo yetu, unajua maisha yetu, unajua fikra zetu, unajua kuingia kwetu na kutoka kwetu, unajua yale tunayoyawaza. E Baba, tunaomba ututakase. Takasa mawazo yetu Mungu, takasa fikra zetu Bwana, turehemu kabisa Mfalme, kwani hakuna mwingine aliye zaidi yako. Ni wewe pekee unayeweza, ni wewe pekee Mungu usiyeshindwa, unayetujua vema, Mfalme wa wafalme, unayejua maisha yetu, unayejua mawazo yetu, maana unasema ya kwamba kuzimu na uharibifu vi wazi mbele zako, si zaidi mioyo yetu. E Mungu, tunaomba ututakase. Tumekutenda dhambi wewe peke yako Bwana, na kufanya maovu mbele za macho yako. Baba, tunaomba ututakase. Yesu, tunaomba uturehemu, tusafishe kabisa Bwana, nasi tutakuwa safi. Turehemu kabisa Mfalme wa wafalme, tufinyange kabisa Mungu mwenye nguvu. Wanao tunanyenyekea kwako, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba uturehemu Mfalme, maana hakuna mwingine aliye zaidi yako. Ni wewe pekee Bwana unayetujua vema, ni wewe pekee Mungu unayejua kuingia kwetu, ni wewe pekee Bwana unayejua maneno ya vinywa vyetu. Baba, tutakase, takasa mawazo yetu, takasa maneno ya vinywa vyetu, tufinyange kabisa Bwana, tutakase kabisa Mfalme wa wafalme, maana hakuna mwingine atujuae zaidi yako, maana hakuna mwingine atujuae zaidi yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza. Baba, tufinyange. Yesu, tuoshe kabisa. Maombi yetu jioni ya leo yapate kibali mbele zako Mfalme wa wafalme, maana ni wewe pekee unayeweza, ni wewe pekee unayetosha. Baba, tunaomba utufinyange. Yesu, tunaomba ututakase, tufinyange kabisa Mfalme wa wafalme, turehemu kabisa Muumba mbingu na nchi. Rehemu mawazo yetu, rehemu fikra zetu, rehemu matendo yetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba ututakase. Yesu, tunaomba utufinyange, tuoshe kabisa Mungu mwenye nguvu, nasi tutakuwa safi. Safisha mawazo yetu, safisha fikra zetu, safisha matendo yetu. Bwana, tunaomba uturehemu. Yesu, tunaomba ututakase, tufinyange kabisa Bwana. Takasa hata kuangalia kwetu, takasa hata kusikia kwetu. Baba, turehemu, tufinyange Bwana, tunanyenyekea kwako, ukatusaidie kwa rehema zako zilizo kuu zikawe juu yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Baba, tunaomba uturehemu, tunanyenyekea kwako Bwana jioni ya leo, tukiomba rehema zako juu ya maisha yetu. Tunanyenyekea kwako Bwana jioni ya leo, tukiomba rehema zako juu ya maisha yetu. Bwana, turehemu. E Mungu, tutakase. E Mungu, tuoshe kabisa, nasi tutakuwa safi. Baba, turehemu jioni hii ya leo. Yesu, tutakase, turehemu kabisa Bwana, tusamehe kabisa Muumba mbingu na nchi, maana hakuna aliye zaidi yako. Ni wewe pekee unayeweza, ni wewe pekee unayetujua kuingia kwetu na kutoka kwetu. Baba, tunanyenyekea kwako jioni ya leo. Baba, ukatusamehe. Yesu, ukatutakase. Mungu, ukatusikie jioni hii ya leo, katika jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba kupitia damu ya Yesu Kristo utaanza kusikia maombi yetu jioni ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu. Baba, tufinyange. Yesu, tuoshe kabisa, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Unasema ya kwamba japokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, utazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Baba, turehemu. Yesu, tufinyange kabisa, tunanyenyekea kwako Bwana Mungu, tunaomba utusamehe, turehemu kabisa, Mfalme wa wafalme, tutakase kabisa Mungu mwenye nguvu, kwani tumekutenda wewe peke yako. Mungu, tunaomba utusamehe, kwani tumekuchukiza wewe peke yako. Yesu, tunaomba uturehemu. Takasa hata matendo yetu, takasa viungo vyetu Bwana, takasa viungo vya miili yetu. Yesu, tusamehe kabisa. Yesu, tutakase kabisa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, turehemu kabisa. Yesu, tutakase kabisa. Tunanyenyekea kwako jioni ya leo, kwani hakuna mwingine aliye zaidi yako Mfalme.
Yesu turehemu, Yesu tutakase, tufinyange kabisa, mfalme wa wafalme, kwani wewe ndiye unayetujua vema kuingia kwetu na kutoka kwetu. Baba, tunaomba uturehemu. Yesu, tunaomba ututakase. Wanao tunanyenyekea kwako chini ya kiti chako cha rehema, tukihitaji msaada wako, tukihitaji rehema zako. E Mungu, tunaomba utufinyange. Yesu, tunaomba utufinyange. Finyanga masikio yetu, finyanga macho yetu, finyanga viungo vya miili yetu. Baba, turehemu. Yesu, tutakase. Tunanyenyekea kwako Bwana jioni ya leo, kwani pasipo wewe sisi hatuwezi. Tumekutenda dhambi wewe peke yako. E Mungu, tusamehe. E Mungu, tutakase. E Mungu, turehemu. Hatuna mwingine aliye zaidi yako. Baba, tunanyenyekea kwako. Yesu, tunanyenyekea kwako, tunaomba ututakase. Tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba utufinyange Bwana Mungu, tunaomba ututakase. Yesu, tunaomba utufinyange, tuoshe kabisa Bwana, nasi tutakuwa safi. Baba, tufinyange. Yesu, turehemu. Hakuna mwingine aliye zaidi yako, ni wewe unayetujua vema Bwana. Unajua kuingia kwetu, unajua na kutoka kwetu, unajua kunena kwetu, unajua kutenda kwetu. Baba, tunaomba utuoshe. Yesu, tunaomba ututakase. Yesu, tunaomba utufinyange, tuoshe kabisa, mfalme wa wafalme, kwani tumekutenda dhambi wewe peke yako. Baba, tunaomba utusamehe pale tulikonena maneno mengi kupita kiasi. E Mungu, tunaomba utusamehe pale tulikosimama kwenye baraza la mizaha. Yesu, tunaomba utufinyange. Yesu, tunaomba utufinyange. Yesu, tunaomba utusamehe. Mungu, tunaomba uturehemu pale tulikosimama kwenye baraza la mizaha. E Mungu, tunaomba utusamehe. E Mungu, tunaomba ututakase, kwani hakuna mwingine aliye kama wewe, kwani hata hapo wewe Mungu ulituona. Baba, tunaomba utufinyange. Yesu, tunaomba utuoshe kabisa, nasi tutakuwa safi.
Yes.
Baba, tunaomba utuoshe kabisa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba utufinyange. Yesu, tunaomba utuoshe kabisa, nasi tutakuwa safi, kwani hakuna mwingine aliye zaidi yako. Mungu, tunaomba uturehemu. Tunanyenyekea kwako Bwana jioni ya leo, kwani hakuna mwingine aliye zaidi yako.
Haleluya.
Ni wewe pekee uwezaye, ni wewe pekee utoshaye, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana.
My Lord, akotana mashaka. Latona mashaka mata. Otana mashaka tiana mata. Otana masiribisa mata.
Ni wewe uliyetuona.
Otoka pa ya Haleluya.
Unasema ya kwamba macho ya Bwana yako kila mahali, yakimtazama mtu mwema na mwovu. Baba, tunaomba uturehemu. Yesu, tunaomba ututakase, tufinyange kabisa Bwana, nasi tutakuwa safi.
My Lord, akotana mashaka. Latona masakota mata. Asante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni mwema.
Yesu, tunaomba uturehemu.
Wewe ni mwaminifu. My Lord, akotana mashaka tiana mata.
Tunanyenyekea kwako jioni ya leo. Baba, tunaomba utufinyange.
Asante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni mwema.
Yesu, tunaomba ututakase katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. E Mungu turehemu. E Bwana tutakase. E Bwana tusamehe. Tunarudi kwako kwa toba. Tunaomba Bwana uturehemu, maana unajua wazo letu tokea mbali. Unafahamu kuwaza kwetu, unafahamu nia ya mioyo yetu. Hakuna jambo usilojua kwa habari ya maisha yetu.
Katika jina la Yesu Baba, tunaomba Yesu turehemu.
Yote ya wazi sana mbele zako e Bwana. Tunaomba rehema tena, turehemu Mwokozi, maana tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya uovu mbele za macho yako.
E Mungu, tunaomba uturehemu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba utusamehe.
E Bwana tunaomba rehema.
E Mungu, tunaomba uturehemu.
E Bwana tunaomba rehema. Turehemu tena kwa jina la Yesu.
Tufinyange kabisa mfalme, turehemu kabisa.
Turehemu tena kwa damu yako ya thamani. Damu yako ya thamani ikafute makosa na maovu yetu.
Baba, tunaomba utufinyange.
Damu yako ya thamani ikafute makosa na maovu yetu.
Yesu, tunaomba uturehemu, maana hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
My Lord, akota na mazami, natoka hapa na mazami. Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni mwema.
Baba, tunaomba tufinyange. Yesu, tunaomba ututakase. Takasa mawazo yetu, takasa fikra zetu. E Mungu, tumekuja mbele zako jioni ya leo kwa mioyo ya toba, kwani tumekukosea wewe Bwana, tumekutenda wewe Bwana. Tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba uturehemu. Baba, tufinyange kabisa, kwani hakuna mwingine aliye zaidi yako. Yesu, tunaomba utufinyange. Yesu, tunaomba utuoshe, nasi tutakuwa safi. Wewe pekee ndio unayetujua vema Bwana. Unajua mawazo yetu, unajua maneno yetu, unajua fikra zetu, unajua kutenda kwetu, unajua kutoka kwetu, Unajua kuingia kwetu. Baba, tunaomba uturehemu. Yesu, tunaomba ututakase. Tuoshe kabisa Bwana jioni ya leo. Tufinyange kabisa mfalme wa wafalme, nasi tutakuwa safi, kwani hakuna mwingine aliye zaidi yako.
Msalaba yule ambaye umebeba rehema, msalaba ule ambao umebeba uzima.
Wewe Mungu unatujua vema kuingia kwetu, Mungu nakujua katika jina la Yesu.
Bwana ukatuoneshe tena kwa jina la Yesu Kristo. Maiona kotana mashaka natona masukuchami na makami natona mashatotiana makami otana makami natona mashatotiana makami otana mashatotiana makami otana mashatotiana makami otana mashatotiana makami.
Unajua mawazo yetu, unajua fikra zetu. Baba, tunaomba uturehemu. Yesu, tunaomba ututakase katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni mwema, mwenye nguvu na mamlaka yote.
Yesu, tunanyenyekea kwako kwa mioyo ya toba.
Maiona kotana mashaka natona mashatotiana makami otana mashatotiana makotana otana mashatotiana makami.
E Mungu, tumekutenda dhambi wewe peke yako, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba uturehemu Mfalme.
Asante Bwana kwa sababu ya ulinzi zako, kwa sababu ya rehema zako, kwa sababu ya huruma zako, kwa maana Bwana tumetazama huruma zako na rehema zako katika jina la Yesu Kristo.
Rehemu fikra zetu, rehemu matendo yetu. Baba, tunaomba utuoshe, tusafishe kabisa Mfalme wa wafalme, turehemu kabisa Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Maiona kotana mashaka natona masukuchami na makami natona masapo chami na makami natona masapo chami makami otana masapo chami na makami otana masapo chana makami natona masapo chana makami otana masapo chana makami otana masukuchami na makami otana masapo chami na makami.
Asante Mungu mwenye nguvu, maana hakuna aliye kama wewe. Wewe unasema ya kwamba japokuwa dhambi zenu nyekundu kama bendera, utazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Asante Mungu mwenye nguvu, maana wewe unawarehemu maelfu elfu wakupendao na kuzishika amri zako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Ni damu yako tu iweze kututakasa, ni damu yako tu iweze kutuosha, ni damu yako tu iweze kufuta dhambi zetu katika mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakubariki, maana wewe umesikia maombi yetu ya toba jioni ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Maiona tona makami natona mashato tiana makami otana masapo tiana makami natona masapo tiana makami otana masato tiana makami otona masapo tiana. Haleluya.
Bwana, rehemu njia zetu pia.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ni mwema.
Mungu katutakase, Mungu katufinyange, maana hakuna mwingine aliye kama wewe.
Maiona kotana mashato tiana makami otana mashato tiana makami otana masato tiana makami otana mashato tiana makami otaka makami otana mashato tiana makami otana mashato tiana makami otana mashato tiana makami.
Wewe unatujua vema, wewe unajua kuingia kwetu na kutoka kwetu pia. Baba, tutakase, takasa matendo yetu, takasa fikra zetu, takasa mawazo yetu, kwani Mungu tumetambua uovu wetu, tumetambua dhambi yetu, ndio maana tumekuja kwako kwa mioyo ya toba.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya uwezo wako wetu, kwa neema na uaminifu wako Yesu uliokoa maishani mwetu. Katika jina lako Yesu.
Bwana, tunaomba utusamehe, tutakase Bwana, tufinyange Mungu mwenye nguvu, hata pale tulikosimama barazani pa wenye mizaha.
Maiona kotana mashato tiana makami otana mashato tiana makami natona mashato tiana makami otaka ya kina dhambi. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwema.
Baba, tunaomba utusamehe. Yesu, tunaomba ututakase.
Maidana kotana mashato tiana makami otana mashato tiana makami natona masukuchami na makami natona mashato tiana makami otana mashato tiana makami.
Yesu, tunaomba uturehemu. Mungu, tunaomba utufinyange katika jina la Yesu Kristo. Hata pale mahali ambako hatukushika amri zako Bwana, tumekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako.
Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema, sababu wewe ni wa rehema. Maidona kotana mashaka natona mashato tiana makami otana mashato tiana makami.
Baba, tunaomba utufinyange. Yesu, tunaomba ututakase, tuoshe kabisa mfalme wa wafalme, tufinyange kabisa muumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Nimeita damu yako wingi wa rehema zako, wingi wa rehema zako Bwana ukafute makosa yangu na wingi wa rehema zako katika jina la Yesu. Maidona kotana mashaka natona masapo chami na makami otana mashato tiana makami.
Baba, tunaomba uturehemu. Yesu, tutakase. Mungu, tufinyange, tuoshe kabisa Bwana, nasi tutakuwa safi.
Haleluya, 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 haleluya.
Jioni ya leo Mungu, tunanyenyekea kwako, kwani tumekutenda dhambi wewe peke yako Bwana.
Maidona kotana mashato tiana makami ota shato na makati na ota na mashato tiana makota na makami ota kapotami na makami natona mashato tiana makami ota na mashato tiana makami.
Jioni ya leo Bwana, tunakuja kwako kwa mioyo ya toba. Mungu, tumekukosea wewe.
Bwana nakuhitaji, Bwana nakuhitaji, Bwana nakuhitaji, Bwana nakuhitaji, Bwana nakuhitaji, wewe wewe ni mfalme, wewe ni mfalme.
Yesu, tumekukosea wewe, tunaomba utusamehe Bwana. Mungu, tumekukosea wewe. Yesu, tumekukosea wewe, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba ututakase Mungu, tunaomba uturehemu Baba, tufinyange kabisa Mfalme, kwani wewe ndiye unayetujua vema, wewe ndiye uliyetuona, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Maigana kotana mashaka natona masapo tami natona mashato tiana makami. Watoto wako Bwana Bwana Yesu, katika rehema zako Bwana,
Baba, tunaomba utuoshe. Yesu, tunaomba utufinyange, tusafishe kabisa Mungu, nasi tutakuwa safi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunanyenyekea kwako jioni hii ya leo, tunaomba uturehemu Bwana. Tumekutenda dhambi wewe peke yako. Yesu, tutakase. Yesu, tufinyange. Hakuna mwingine aliyetuona zaidi yako, katika jina la Yesu Kristo. Hata pale mahali ambako tulijitahidi kuwaficha wenzetu, lakini Mungu wewe ulituona. Hata pale mahali ambako tulijitahidi kuwaficha ndugu zetu, Mungu wewe ulituona. Tunaomba uturehemu Bwana, tunaomba ututakase Bwana, tunaomba utuoshe kabisa. Mungu, tumejua dhambi yetu jioni ya leo, ndio maana tunakuja kwako na mioyo ya toba, ndio maana tunanyenyekea kwako kwa mioyo ya toba. E Mungu, tufinyange. E Mungu, tuoshe kabisa, maana hakuna aliye zaidi yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana
Baba, tufinyange. Yesu, tuoshe kabisa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu mwenye nguvu, maana ni wewe pekee unayeweza, hakuna mwingine aliye zaidi yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu usiyeshindwa, asante mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu tutakase. Yesu tufinyange, turehemu kabisa Mungu mwenye nguvu, tufinyange kabisa mfalme wa wafalme. Hakuna aliye zaidi yako Mungu usiyeshindwa. Wewe ndio unayetujua vema, maisha yetu unayajua, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu mwenye nguvu, maana umesikia maombi yetu ya toba jioni ya leo, katika jina la Yesu. Unaweza kusimama pale mahali ulipo, unaweza ukasimama pale mahali ulipo ukinyosha mikono yako juu. Unaweza kusimama pale mahali ulipo ukanyosha mikono yako juu ukatamka maneno haya. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni hii ya leo nakuja mbele zako kwa moyo wa toba. E Mungu, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. E Mungu, wewe unanijua vema, unajua kuingia kwangu, unajua na kutoka kwangu.
Unanijua kuingia kwangu, unajua na kutoka kwangu.
Jioni hii ya leo nimeijua dhambi yangu.
Jioni hii ya leo ninaijua dhambi yangu.
E Mungu, natubu mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unifinyange.
E Mungu, natubu mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unifinyange.
E Mungu, nimeijua dhambi yangu, nimejua kosa langu, hata pale ambapo sikuzishika amri zako, hata pale ambapo sikulitii neno lako, hata pale ambapo nilijitahidi kuwaficha ndugu zangu, lakini wewe Mungu uliniona, maana unasema jicho lako liko kila mahali likimtazama mtu mwema na mwovu.
E Mungu, nimeijua dhambi yangu, nimejua kosa langu, hata pale ambapo sikushika amri zako, hata pale ambapo sikulijua neno lako, hata pale ambapo nilijitahidi kuwaficha ndugu zangu, lakini wewe Mungu uliniona. Maana unasema jicho lako liko kila mahali likimtazama mtu mmoja mno.
Jioni hii ya leo, e Mungu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unifinyange, unioshe kabisa, nami nitakuwa safi katika jina la Yesu.
Jioni ya leo, e Mungu, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unifinyange, unioshe kabisa, nami nitakuwa safi katika jina la Yesu.
E Mungu, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako.
E Mungu, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako.
E Mungu, naomba unisamehe.
E Mungu, naomba unisamehe, takasa mawazo yangu, takasa fikra zangu, takasa maneno ya kinywa changu, takasa ili maombi yangu jioni ya leo yapate kibali mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Takasa mawazo yangu, takasa fikra zangu, takasa maneno ya kinywa changu, takasa matendo yangu, ili maombi yangu jioni hii ya leo yapate kibali mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kunisafisha.
Asante Bwana Yesu kwa kunisafisha.
Asante Bwana Yesu kwa kunifanya kuwa mpya jioni hii ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu kwa kunifanya kuwa mpya jioni ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Hebu nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa kukusamehe dhambi yako katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Yesu, ninakutukuza.
Oh Lord, thank you Jesus. Utukuzwe Mungu wetu mwema. Asante kwa sababu ya uwezo wako mwingi, fadhili na uaminifu wako ulio mkuu sana, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina lako Yesu. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Hebu simama pale uliponyosha mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, wakati huu nimesimama mbele zako, ninamsamehe kila mtu aliyonikosea, aliyoniumiza moyo wangu. Siku ya leo ninamsamehe, ninamsamehe, ninamsamehe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninamtoa kwenye moyo wangu na kila kitu na mambo yote niliyohifadhi ndani yangu. Siku ya leo ninaweka chini ya msalaba wa Kristo Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Damu yako Yesu, damu yako Yesu ikafute kumbukumbu zote ndani ya moyo wangu.
Rudia tena, damu yako Yesu ikafute kumbukumbu zote ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu, na kukaribisha ndani yangu Roho Mtakatifu ukaniombee, ukaniongoze na kunisaidia katika maombi ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa muda mfupi ambao tulionao, nataka tukaombe tena kwa ajili ya maombi yetu ya kivita, na nataka tukaombe kwa habari ya wale ambao waliorudi nyuma katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukawaombee wale wote ambao waliorudi nyuma katika wokovu. Lakini tutasoma neno katika Isaya ambalo tutasimama nalo kwa dakika mbili tu. Isaya ile sura 42 na ule mstari wa 22. Isaya 42 na ule mstari wa 42. Tutakwenda kusoma pale. Isaya 42 mstari wa 42, maandiko anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo nataka tutumie maneno haya kuwarudisha wale wote ambao wamerudi nyuma katika wokovu, wamerudi nyuma kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tusimame, twende tukawaombee, tukawarudishe nyumbani mwa Mungu. Na maandiko yanasema katika Zaburi ile sura ya 92 kwamba na ile 13 anasema kwamba waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watastawi, wakastawi katika wokovu. Kwa tutakwenda kuwaombea watu hawa tukawarudishe katika nyumba ya Mungu, kwa sababu wamepandwa katika nyumba ya Mungu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako jioni ya leo.
Jioni ya leo.
E Bwana, umesema kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za shetani.
E Bwana, umesema kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za shetani.
E Bwana Yesu, Daudi anasema, E Bwana, wewe ni nguvu zangu.
E Bwana Yesu. Daudi anasema, E Bwana, wewe ni nguvu zangu.
Jioni ya leo, ninaomba nguvu zako ndani yangu zikanijilie.
Jioni ya leo, naomba nguvu zako ndani yangu zikanijilie.
E Bwana Yesu, naomba nguvu zako unitie nguvu wakati huu.
E Bwana Yesu, naomba nguvu zako unitie nguvu wakati huu.
E Bwana Yesu, wakati huu ninasimama kama shujaa.
E Bwana Yesu, wakati huu nasimama kama shujaa.
E Bwana, ninasimama kama shujaa.
E Bwana, ninasimama kama shujaa.
E Bwana, uliyeniweka juu ya mahali palipobomoka.
E Bwana, uliyejiweka juu ya mahali palipobomoka.
E Bwana Yesu, ninasimama kama silaha.
E Bwana Yesu, nimesimama kama silaha.
E Bwana, ya vita kinywani mwangu nikiwa na neno lako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
E Bwana, ya vita kinywani mwangu nikiwa na neno lako kwa jina la Yesu Na kwa damu ya Yesu.
Hivyo ninaomba nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako wakati wa leo na wakati wa sasa.
Hivyo ninaomba nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako wakati wa leo Na wakati wa sasa.
E Bwana Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Maana umesema watu hawa ni watu walioibiwa.
E Bwana Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maana umesema watu hawa watu walioibiwa.
E Bwana Yesu, jioni ya leo tunakataa kila mshirika aliyeibiwa katikati ya kanisa.
E Bwana Yesu, leo tunakataa kila mshirika aliyeibiwa katikati ya kanisa.
E Bwana Yesu, tunamrudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, tunamrudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa ninawarudisha washirika wote walioko katika mashimo.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa nawarudisha washirika wote walioko katika mashimo.
E Bwana Yesu, ninawarudisha jioni ya leo, ninawarudisha na ninawatoa kwenye hayo magereza, kwenye hayo mashimo waliowekwa na adui, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila gereza, kila gereza, kila gereza lililowafunga nafsi zao ili kuondoa katika wokovu.
E Bwana Yesu, nawarudisha jioni ya leo, nawarudisha nawatoa kwenye hayo magereza, kwenye hayo mashimo waliowekwa na adui, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kila gereza, kila gereza, kila gereza lililowafunga nafsi zao ili kuwaondoa katika wokovu.
E Bwana Yesu, tunalivunja hilo gereza, tunalivunja hilo gereza kwa jina la Yesu, tunalivunja hilo gereza lililowahifadhi ndugu zetu, nafsi zao na mioyo yao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, tunalivunja hilo gereza, tunalivunja hilo gereza kwa jina la Yesu, tunalivunja hilo gereza lililowahifadhi ndugu zetu, nafsi zao, na mioyo yao, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Maana umesema wamekuwa Mawindo.
Maana umesema Wamekuwa mawindo.
E Bwana Yesu, tunakataa kuwa mawindo ya kuzimu, tunakataa kuwa mawindo ya kichawi, tunakataa kuwa mawindo ya uovu, tunakataa kuwa mawindo ya kuzimu, ya wachawi.
E Bwana Yesu, tunakataa kuwa mawindo ya kuzimu. Tunakataa kuwa mawindo ya kichawi. Tunakataa kuwa mawindo ya uovu. Tunakataa kuwa mawindo ya kuzimu, ya wachawi.
E Bwana, tunawarejesha, tunawarudisha, tunawarudisha mahali hapa katika nyumba yako, tunawarudisha mahali hapa katika madhabahu hii, kila shimo lililowahifadhi siku ya leo tumepatana kwa neno lako, tunawatoa, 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 maana umesema hakuna asemaye rudisha.
E Bwana, tunawarejesha, tunawarudisha, tunawarudisha mahali hapa katika nyumba yako, tunawarudisha mahali hapa katika madhabahu hii, kila shimo lililowahifadhi siku ya leo, tunapatana kwa neno lako, tunawatoa, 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 maana umesema hakuna asemaye rudisha.
E Bwana Yesu, nasi tumesimama, tunawarudisha, tunawarudisha, tunawarudisha mahali hapa, mahali hapa tunawarudisha.
E Bwana Yesu, leo tumesimama, tunawarudisha, tunawarudisha, tunawarudisha mahali hapa, mahali hapa, tunawarudisha jioni ya leo, wale wote waliochukuliwa kuwa mateka ya kuzimu, kuwa mateka ya ulevi, kuwa mateka.
Jioni ya leo wale wanawake waliochukuliwa kuwa mateka ya kuzimu, kuwa mateka ya ulevi, kuwa mateka. E Bwana Yesu, tunawarudisha mahali hapa, tunawarudisha jioni ya leo, tunawarudisha na nafsi zao na maisha yao na uchumi wao.
E Bwana Yesu, tunawarudisha mahali hapa, tunawarudisha jioni ya leo, tunawarudisha na nafsi zao na maisha yao na uchumi.
E Bwana Yesu, tunawarudisha katika madhabahu hii, tunawaita, tunawaita, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, tunawarudisha katika madhabahu hii, tunawaita, tunawaita, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Kila nafsi iliyotekwa, iliyokamatwa, iliyowekwa kuwa mawindo ya shetani, kuwa mawindo ya wachawi, tunaita sasa, tunaita sasa, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Kila nafsi iliyotekwa, iliyokamatwa, iliyowekwa kuwa mawindo ya shetani, kuwa mawindo ya wachawi, tunaita sasa, tunaita sasa, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Kila mwanaume wa kanisa hili tunamkomboa, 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 tunamkomboa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kila mwanaume wa kanisa hili tunamkomboa, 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 tunamkomboa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Tunawaita sasa, tunawaita sasa, njoo katika madhabahu hii, njoo kwenye madhabahu hii, njoo kwenye madhabahu hii, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tunawaita sasa, tunawaita sasa, njoo kwenye madhabahu hii, njoo kwenye madhabahu hii, njoo kwenye madhabahu hii, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Tunakataa kuwa mawindo ya kipepo, tunakataa kuwa mateka ya kichawi, tunakataa kuwa mawindo ya kuzimu.
Tunakataa kuwa mawindo ya kipepo, tunakataa kuwa mateka ya kichawi, tunakataa kuwa mawindo ya kuzimu.
E Bwana, kila madhabahu iliyowashikilia tunaivunja kwa damu ya Yesu.
E Bwana, kila madhabahu iliyoshikilia tunaivunja kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu iliyokamata nafsi zao, e Bwana, kila madhabahu iliyokamata hatua zao za wokovu, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, tunawakomboa, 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 tunawaita, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii, njoo kwenye madhabahu hii, njoo kwenye madhabahu hii.
Kila madhabahu iliyokamata nafsi zao, E Bwana, kila madhabahu iliyokamata hatua zao na wokovu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, tunawakomboa, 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 tunawaita, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii, kwenye madhabahu hii, njoo kwenye madhabahu hii, njoo kwenye madhabahu hii.
Kila mwanamke, kila mwanamke, kila mwanamke wa kanisa hili aliyefungwa, aliyefungwa na roho zote za kuzimu, na roho zote za mapepo, na roho zote za magonjwa.
Kila mwanamke, kila mwanamke, kila mwanamke wa kanisa hili aliyefungwa, aliyefungwa na roho za kuzimu, na roho zote za mapepo, na roho zote za magonjwa.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ikawa ni hatua mojawapo ya kumrudisha nyuma katika wokovu.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ikawa ni hatua mojawapo ya kumrudisha nyuma katika wokovu.
E Bwana Yesu, tunamtoa, tunamtoa, e Bwana, na kumrejesha mahali hapa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
E Bwana Yesu, tunamtoa, tunamtoa, E Bwana, na kumrejesha mahali hapa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nenda kawatoe, nenda kawatoe mahali popote walipowekwa.
Yes, kwa jina la Yesu Kristo nawatoa sasa kila aliyefungwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Nenda mbele za Mungu. Haya ni maombi ya kivita. Nenda kawatoe, nenda kawatoe katika jina la Yesu.
Nawatoa, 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 namtoa, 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 namtoa kila aliyefungwa. Endelea, endelea, endelea kuomba, endelea kuomba. Mtoe kila aliyefungwa kihalali, kila aliyefungwa na adui, aliyefungwa na nguvu zote za giza, kila aliyefungwa leo tunamtoa, tunamtoa sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunamtoa, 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 tunamtoa sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Watoe, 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 watoe. Tunawatoa kwa jina la Yesu, tunawatoa kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes. Tunamtoa sasa kila aliyefungwa, aliyefungwa kichawi, aliyefungwa kiganga, tunamtoa nje, tunamtoa kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunamtoa, tunamtoa leo kwa jina la Yesu, tunamtoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mwanaume wa kanisa hili tunawatoa kwenye kila gereza, tunawatoa kwa damu ya Yesu, tunawatoa kwa damu ya Yesu. Kila mwanaume aliyeshikiliwa tunamtoa kwa jina la Yesu, tunamtoa kwa jina la Yesu, tunawatoa kwa damu ya Yesu. Kila mwanamke yeyote aliyeshikiliwa tunamtoa kwa damu ya Yesu, tunawatoa kwa damu ya Yesu, tunawatoa kwa damu ya Yesu. Nenda kawatoa kwa damu ya Yesu, nenda kawatoa kwa damu ya Yesu, nenda kawatoa kwa damu ya Yesu, nenda kawaita kwa damu ya Yesu.
Yes, tunamtoa, tunamtoa, tunamtoa sasa kila aliyekamatwa, tunamtoa.
Waite sasa katika jina la Yesu.
My God, my Lord.
Tunamtoa sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunamtoa kila aliyekamatwa, aliyekamata ufahamu wake, aliyekamata maamuzi yake, aliyekamata hatima yake.
Waite, waite, waite. Watoe, watoe, watoe. Watoe, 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 watoe. Watoe, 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 watoe.
Tunamtoa, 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 tunamtoa sasa katika jina la Yesu Kristo.
Watoe, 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 watoe. Tunawatoa katika jina la Yesu. Tunawatoa kwa damu ya Yesu.
Tunamtoa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunawatoa kwa jina la Yesu.
Tunamtoa sasa kwa damu ya mwana kondoo.
Tunawatoa kwa jina la Yesu. Kila mwanaume na mwanamke wa kanisa hili wale walirudi nyuma katika wokovu, tunawatoa kwa damu ya Yesu.
Tunamtoa kwa jina la Yesu Kristo. Tunawatoa, tunawatoa, tunawatoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunawatoa kwa damu ya Yesu. Tunawatoa kwa damu ya Yesu. Tunawatoa kwa jina la Yesu. Kila mwanamke yeyote aliyekamatwa na ulevi, aliyekamatwa na uovu, aliyekamatwa na mapepo, aliyekamatwa na kila vifungo, tunawatoa leo sasa.
Tunamtoa leo, tunamtoa leo, tunamtoa leo, tunamtoa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Tunawatoa leo sasa kwa jina la Yesu.
Tunawatoa, tunawatoa, tunawatoa kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Tunawatoa sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunawatoa kwenye makaburi, tunawatoa kwenye mashimo marefu waliofichwa, tunawatoa, tunawatoa, tunawatoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kila aliyemkamata, walinzi wote waliowekwa ili kuwalinda kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, tunawatoa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Tunawatoa, tunawatoa, endelea kuwatoa. Piga walinzi wote waliowakamata, walinzi waliowekwa ili kuwalinda, tunawapiga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunawatoa sasa, hawatawakamata kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Watoe, watoe, watoe watu wote, watoe kwenye magereza, watoe kwenye milango ya kuzimu, watoe, watoe katika jina la Yesu.
Yes, yes.
Wewe nenda watoe, waite sasa, waite sasa mahali hapa, uwaite sasa jioni ya leo, uwaite sasa kutoka kwenye vifungo vyote walivyoshikiliwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunawaita sasa, tunawaita sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo. Njoo sasa, tunakuita kwenye madhabahu hii, tunakuita kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Nenda kawaite sasa, nenda kawaite sasa, nenda kawaite sasa, nenda kawaite sasa, nenda kawaite sasa. Ita nafsi zao, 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 ita nafsi zao kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Njoo, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Tunawaita wanaume, tunawaita leo, tunawaita leo, tunawaita wanaume, tunawaita wanawake waliofichwa, waisikie sauti ya Bwana mahali popote walipo.
Tunawaita kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu Kristo.
Tunawaita kwa jina la Yesu.
Njoo sasa, sikia sauti ya Bwana, hawatakuzuia.
Katika jina la Yesu.
Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Katika jina la Yesu.
Tunawaita wale wote ambao wamekamatwa, tunawaita sasa. Njoo sasa kwa jina la Yesu Kristo. Njoo kwa damu ya mwana kondoo, mahali popote ulikowekwa, mahali popote ulikofichwa, iwe ni kwenye shimo, iwe ni darini, iwe ni kwenye misitu, njoo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Hawatakushikilia leo na kuchukua na tuma malaika Bwana, wale malaika waokoao wapite kwenye nyumba zile, wamuokoe kila aliyefichwa kwa damu ya mwana kondoo, aliyemezwa na ule joka. Namtoa, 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 namtoa aliyeko kwenye tumbo la joka, namtoa sasa. Sikia sauti ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Kwa jina la Yesu.
Njoo.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema e Bwana Yesu.
Eh Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
Eh Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
Eh Bwana Yesu.
Ninawatoa.
Ninawatoa.
Ninawatoa kwenye milango ya kuzimu.
Ninawatoa kwenye milango ya kuzimu.
Ninawatoa kwenye magereza walioshikiliwa na ule adui.
Ninawatoa kwenye magereza walioshikiliwa wale adui.
E Bwana Yesu.
Eh Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Eh Bwana Yesu.
Tunarejesha hatua zao za wokovu.
Narejesha hatua zao za wokovu.
E Bwana, maana umesema waliopandwa katika nyumba yako watastawishwa.
Eh Bwana, maana umesema waliopandwa katika nyumba yako watastawishwa.
E Bwana Yesu, tunazitoa hatua zao huko kuzimu.
Eh Bwana Yesu, tunazitoa hatua zao huko kuzimu.
E Bwana Yesu, na tunaita ile nafsi iliyoshikwa na ule adui, njoo kwa jina la Yesu.
Eh Bwana, tunaita ile nafsi iliyoshikwa na yule adui, njoo kwa jina la Yesu.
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 Ile nafsi ya ule mwanamke, njoo kwa jina la Yesu.
Ile nafsi ya yule mwanamke, njoo kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu.
Ile nafsi ya ule mwanaume tunaita sasa, njoo kwa jina la Yesu.
Ile nafsi ya yule mwanaume, tunaita sasa, njoo kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, tunakataa kuwa mateka, kuwa mateka ya shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu tunakataa kurudi nyuma katika wokovu, tunakataa kurudi nyuma katika wokovu.
Eh Bwana Yesu, tunakataa kuwa mateka, kuwa mateka ya shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Tunakataa kurudi nyuma katika wokovu. Tunakataa kurudi nyuma katika wokovu.
Iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume, iwe ni binti, na iwe ni kijana, na iwe ni watoto wa kanisa hili, tunakataa kurudi nyuma kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Iwe ni mwanamke, iwe ni mwanaume, iwe ni binti, iwe ni kijana, iwe ni watoto wa kanisa hili, tunakataa kurudi nyuma kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Mungu, kakatae kurudi nyuma, kakatae kurudi nyuma kwa kila mshirika. Omba kabisa, kataa kurudi nyuma, Maisha yako.
Tunakataa, tunakataa, Tunakataa mtu yeyote kurudi nyuma.
Kataa kurudi nyuma katika wokovu wako. Kataa kurudi nyuma kwa kanisa, kwa jina la Yesu.
Tunakataa. Wanaume hawatarudi nyuma, wanawake hawatarudi nyuma, mabinti hawatarudi nyuma. Tunakataa leo, tunaweka hilo tangazo katika ulimwengu wa roho, hakuna mtu kurudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo. Maana Musa aliambiwa waambie wana wa Israeli waendelee mbele, hakuna atakayerudi nyuma.
Kwa jina la Yesu. Kataa kurudi nyuma. Kataa kurudi nyuma.
Tutaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Kataa kurudi nyuma.
Kwa jina la kataa, hawatarudi nyuma, hawatarudi nyuma, hawatarudi nyuma.
Kataa kurudi nyuma. Tunakataa kwa jina la Yesu.
Wanaume hawatarudi nyuma, wanawake hawatarudi nyuma, vijana hawatarudi nyuma, hakuna kitakachorudisha nyuma.
Tunakataa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hapatarudi nyuma.
Leo tunakataa, leo tunakataa.
Wanawake hawatarudi nyuma. Wanaume hawatarudi nyuma katika jina la Yesu. Watoto hawatarudi nyuma, mabinti zetu hawatarudi nyuma kwa neno la Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hapatarudi nyuma mtu yeyote wa kanisa hili, hapatarudi nyuma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes.
Wanawake hawatarudi nyuma. Tunatoa tangazo, tunatoa tangazo, tunatoa tangazo, watu hawa wamepandwa katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toa tu tangazo, toa tangazo. Hakuna atakayerudi nyuma. Wewe hautarudi nyuma, watoto wako hawatarudi nyuma.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe utaendelea kwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hawatakurudisha nyuma.
Kwa jina la Yesu.
Wachawi hawatakurudisha nyuma.
Kwa jina la Yesu.
Majini hatakurudisha nyuma. Waganga hawatakurudisha nyuma.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Utastawi katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Utaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza katika jina la Yesu.
Utaendelea mbele. Toa tangazo katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunatangaza katika jina la Yesu. Tunatangaza kustawi, tunatangaza kustawi katika madhabahu hii.
Yes.
Kila yeyote atakayeingia mahali hapa, Bwana Yesu, tunatangaza kustawi katika wokovu, tunatangaza kustawi katika wokovu, iwe ni mwanaume na iwe ni mwanamke, kwa jina la Yesu tunatangaza kustawi, tunatangaza kustawi, tunatangaza kustawi, tunatangaza kustawi, tunatangaza kustawi kwa jina la Yesu, tunatangaza kustawi katika jina la Yesu,
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. My God, my Lord.
katika jina la Yesu,
Asante Bwana kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
My God, my Lord, my Lord, my God. Lord, my God.
Shetani umeshindwa. Hauna mamlaka juu ya watu hawa, hauna mamlaka juu ya kanisa, hauna mamlaka juu ya wanaume, hauna mamlaka juu ya wanawake, hauna mamlaka juu ya washirika wa kanisa hili katika jina la Yesu, kwa sababu wamepandwa katika nyumba ya Mungu, wamepandwa katika nyumba ya Mungu wetu, wamepandwa katika madhabahu hii. Tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu, tunatangaza ushindi katika jina la Yesu, kwa sababu wamepandwa katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Unaweza ukamshangilia Bwana, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele katika jina la Yesu.
Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru sana. Ninasema asante kwa sababu wewe ni mwema. Tena unasema katika neno lako, mkono wako si mfupi hata ukashindwa kuokoa. Ninajua hakuna chochote kinachoweza kukuzuia. Bwana, unaonyesha mkono wako katika usiku wa leo na kuwaleta wote waliokamatwa na adui katika jina la Yesu Kristo. Tunawarejesha mahali hapa kwa jina la Yesu. Tunawarejesha mahali hapa kwa jina la Yesu. Hakuna hata mmoja atakayepotea, kwa kuwa Bwana wewe ni mchungaji mwema ambao utashughulika na maisha ya kila mmoja kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya kila mwanamke, asante kwa ajili ya kila mwanaume ambao unamrejesha mahali hapa kupitia jina lako Yesu. Nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Mpigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi mengi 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 ya shangwe. Haleluya. Jamani, ninahitaji makofi ya Yesu. Ninahitaji tena kuona makofi ya Yesu. Haleluya, haleluya. Asante sana. Karibu sana, tunaingia kwenye kipindi kingine. Mungu akubariki mno.
Asante sana mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Jamani, bado hatujachoka, bado tunataka tushughulikie vifungo ambavyo vimewafunga watu katika ulimwengu wa roho. Na mimi nataka niende kwa haraka na muda wangu ni mzuri tu. Nataka yule ambaye amekaa, wakati wa vita sio wakati wa kukaa. Mwambie jirani yako, wakati wa vita sio wakati wa kukaa.
Vita sio wakati wa kukaa.
Wakati wa vita sio wakati wa kukaa. Ukisikia Yule kiongozi anasema tufanye, basi unafanya hivyo ili kuweza kwenda na ule mwelekeo vizuri. Nataka kushughulikia roho ambazo zimewakamata watu. Kuna watu ambao wamefichwa katika vitu mbalimbali. Wengine wamefichwa kwenye madari, wengine kwenye mito, wengine chini ya bahari, wengine wamefichwa kwenye milima. Lakini nataka kushughulikia watu ambao wamefichwa kwenye matumbo ya wanyama. Ndio maana unaona kuna maandiko anasema amemeza mali naye atatapika tena. Shetani anaweza kumficha mtu akamezwa, hata joka likameza, lakini wachawi pia wana mbinu mbalimbali. Nataka kushughulikia vifungo vya dini, lakini pia mila na desturi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu nyosha mkono juu namna hii.
Amen.
Nilikuwa na andiko moja nitaka nilisome, Isaya 42, ndugu yangu ameshalisoma, kwa hiyo nitashughulikia kipande kingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, ninajitoa kwenye kila kifungo kilichonifunga katika ulimwengu wa roho, mahali popote ambapo nafsi yangu imekamatwa kwa namna moja ama nyingine, jioni ya leo, kwa mamlaka ulionipa, ninatuma malaika wa Bwana, wale malaika wa vita waende sasa mahali popote ambapo nafsi yangu imekamatwa kwa jina la Yesu Kristo, mahali popote ambapo adui ameificha kwa jina la Yesu, leo natoka kwa jina la Yesu, natoka kwenye kila eneo nililokamatwa kwa jina la Yesu, hata ikiwa ni kwenye tumbo la joka, natoka leo, natoka leo, natoka leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, hata ikiwa ni kwenye milima, kwa jina la Yesu, natoka leo kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, ninajitoa kwenye kila kifungo kilichonifunga katika ulimwengu wa roho, mahali popote ambapo nafsi yangu imekamatwa kwa namna moja ama nyingine, jioni ya leo, kwa mamlaka ulionipa, ninatuma malaika wa Bwana, wale malaika wa vita waende sasa mahali popote ambapo nafsi yangu imekamatwa kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo adui amenificha kwa jina la Yesu, leo natoka kwa jina la Yesu, natoka kwenye kila eneo nililokamatwa kwa jina la Yesu, hata ikiwa kwenye tumbo la joka, natoka leo, natoka leo, natoka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hata ikiwa kwenye milima, kwa jina la Yesu, natoka leo kwa jina la Yesu Kristo.
Nenda mbele za Bwana, jitoe sasa kwenye mahali popote ambacho adui amekufunga.
Aya, jitoe, jitoe, jitoe. Natoka leo kwa jina la Yesu.
Wengine wamefungwa kwenye milima, wengine wamefungwa kwenye mashimo, wengine kwenye mito, wengine wamefungwa, wamewekwa kwenye matumbo ya wanyama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninatoka kwa jina la Yesu. Ninatoka kwa jina la Yesu. Ninatoka kwa jina la Yesu. Kama ni kwenye joka, ninatoka kwa jina la Yesu. Kwenye tumbo lolote nililowekwa, natoka kwa jina la Yesu.
Yes, natoka leo, natoka leo, natoka leo, natoka leo.
Kama ni baharini, natoka kwa jina la Yesu. Kama ni kuzimu, natoka kwa jina la Yesu. Kama ni kuzimu, natoka kwa jina la Yesu.
Wengine wamemezwa na joka, joka amewameza, amemeza mali, amemeza nafsi yake.
Kama ni ndani ya tumbo, natoka kwa jina la Yesu. Kama ni ndani ya tumbo, natoka, natoka kwa jina la Yesu.
Leo tunatoka hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Natoka kwa jina la Yesu.
Yes, lazima utoke.
Natoka kwa jina la Yesu.
Tunatoka, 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 tunatoka.
Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu.
Yes, yes,
Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Mahali popote nilipofungwa, natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu.
yes, natoka leo, natoka leo, natoka sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu.
Natoka kwa damu ya Mwana Kondoo. Toka, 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 toka. Leo lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke hapo.
Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu.
Wamemeza uchumi wako, wamemeza afya yako, wamemeza kazi yako, wamemeza biashara yako.
Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu.
Leo lazima utoke.
Natoka.
Kila kifungo kilichokufunga, uliofungwa kihalali unatoka, uliofungwa kwa kuonea unatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Natoka. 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 Natoka.
Namtoa, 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 namtoa huyu mwanamke wa kanisa ile aliyefungwa, aliyefungwa kwa namba.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wengine wamefungwa kwa namba, wengine wamefungwa kwa miezi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes, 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 tunatoka, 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 tunatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Natoka. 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 Natoka kwa jina la Yesu. Natoka.
Nyosha mkono juu namna hii. Shetani ni mjanja, huwa anaweza kumfunga mtu pia kwa namba, au kwa siku, au kwa wiki, au kwa miezi, au kwa miaka. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninajitoa kwenye kifungo chochote kilichonifunga kwa sekunde, kwa dakika, kwa masaa, kwa siku, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninajitoa kwenye kifungo chochote kilichonifunga kwa sekunde, kwa dakika, kwa masaa, kwa siku, kwa jina la Yesu.
Kifungo chochote kilichonifunga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, natoka kwa jina la Yesu.
Kifungo chochote kilichonifunga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, natoka kwa jina la Yesu.
Kifungo chochote kilichonifunga siku ya Jumapili, natoka leo kwa jina la Yesu.
Kifungo chochote kilichonifunga siku ya Jumapili, natoka leo kwa jina la Yesu.
Kifungo kilichonifunga kwa miezi, natoka leo kwa jina la Yesu.
Kifungo ulichonifunga kwa miezi, natoka leo kwa jina la Yesu.
Kifungo kilichonifunga Januari, natoka.
Kifungo kilichonifunga Januari, natoka.
Kilichonifunga Februari, Natoka.
Kilichonifunga Februari. Natoka.
Kilichonifunga Machi.
Kilichonifunga. Machi.
Natoka.
Natoka.
Kilichonifunga Aprili.
Kilichonifunga. Aprili.
Natoka.
Natoka.
Kilichonifunga Mei.
Kilichonifunga. Mei.
Natoka.
Natoka.
Kilichonifunga Juni.
Kilichonifunga. Juni.
Natoka.
Natoka.
Kilichonifunga Julai.
Kilichonifunga. Julai.
Natoka.
Natoka.
Kilichonifunga Agosti.
Kilichonifunga. Agosti.
Natoka.
Natoka.
Kilichonifunga Oktoba.
Kilichonifunga. Oktoba.
Natoka.
Natoka.
Kilichonifunga Septemba.
Kilichonifunga. Septemba.
Natoka.
Natoka.
Kilichonifunga Novemba.
Kilichonifunga. Novemba.
Natoka.
Natoka.
Kilichonifunga Desemba.
Kilichonifunga. Desemba.
Natoka leo.
Natoka leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka, toka, toka kwenye kifungo.
Toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Sasa.
Toka, toka, toka.
Tangaza katika ulimwengu wa roho. Lazima useme ya kwamba natoka kwenye kila kifungo.
Toka, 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 toka.
Sema kama nilivyokuongoza.
Toka, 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 toka kwenye vifungo hivyo, toka kwenye vifungo hivyo, toka, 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 toka. Tamka na Mungu anakufungua, tamka na Mungu anakufungua. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Natoka sasa.
Natoka, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu.
Natoka sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natoka, natoka, natoka. Kwenye kifungo chochote kilichonifunga kwa masaa. Wengine wamefungwa kwa masaa, toka kwenye hicho kifungo. Wengine wamefungwa kwa madakika, wengine wamefungwa kwa siku, wengine wamefungwa kwa miezi.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka.
Kila mmoja shetani anafunga kifungo chake.
Toka. Toka. Toka.
Leo tunatoka hapo.
Toka. Natoka.
Leo tunatoka.
Natoka.
Leo tunatoka kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo.
Natoka. Natoka. Natoka.
Natoka leo.
Natoka.
Natoka leo.
Natoka.
Natoka leo kwenye kifungo chochote kwa jina la Yesu Kristo.
Natoka. Natoka. Natoka.
Natoka.
Natoka.
Natoka.
Natoka.
Natoka.
Natoka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Natoka sasa.
Natoka.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Natoka.
Natoka sasa.
Natoka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Natoka.
Natoka sasa.
Natoka.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Natoka.
Natoka leo.
Natoka.
Natoka leo.
Natoka.
Natoka leo.
Natoka.
Kwa jina la Yesu.
Natoka kwa jina la Yesu. Kama ni kifungo cha damu, toka kwa jina la Yesu.
Yes. Natoka sasa.
Kama ni kifungo cha damu, toka kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Natoka leo.
Kama ni kifungo cha damu, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Natoka sasa.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natoka.
Toka kwa jina la Yesu.
Nyosha tena mkono juu namna hii. Sema natoka kwenye kifungo chochote kilichonifunga.
Natoka kwenye kifungo chochote kilichonifunga.
Namba moja.
Namba moja.
Natoka leo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Natoka leo. Kwa jina la Yesu.
Kwenye kifungo kilichonifunga kupitia namba mbili.
Kwenye kilichonifunga. Kupitia namba mbili.
Natoka leo.
Natoka leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye kifungo chochote kilichonifunga kupitia namba tatu.
Kwenye kifungo chochote kilichonifunga. Kupitia namba tatu.
Natoka leo. Kwa jina la Yesu.
Natoka leo. Kwa jina la Yesu.
Natoka leo.
Natoka leo.
Kwenye kifungo kilichonifunga kupitia namba nne.
Kwenye kifungo kilichonifunga. Kwa namba nne.
Natoka leo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Natoka leo. Kwa jina la Yesu.
Natoka leo.
Natoka leo.
Kwenye kifungo chote kilichonifunga kupitia namba tano.
Kwenye kifungo chote kilichonifunga. Katika namba tano.
Natoka leo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Natoka leo. Kwa jina la Yesu.
Natoka leo. Kwenye kifungo chochote kilichonifunga kupitia namba sita.
Natoka leo. Kwenye kifungo chochote kilichonifunga. Kupitia namba sita.
Natoka leo.
Natoka leo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Natoka leo.
Natoka leo.
Kwenye kifungo chochote kilichonifunga kupitia namba saba.
Kwenye kifungo chochote kilichonifunga. Kupitia namba saba.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, omba kupitia namba 1 mpaka 7. Adui anatumia hizo namba.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti.
Kama jinsi Mungu anatumia hizo namba, shetani naye anatumia hizo namba.
Kila vifungo vilivyonifunga kupitia namba, iwe namba 1 natoka, iwe namba 2 natoka, iwe namba 3 natoka, iwe namba 4 natoka, iwe namba 5 natoka, iwe namba 6 natoka, iwe namba 7 natoka, iwe namba 10 natoka, iwe namba 11 natoka.
Jiondoe. Yes. Najitoa. Kuna wengine wamefungwa kupitia namba 1. Adui ana makusudi kabisa. Natoka leo kwenye kifungo chochote kilichonifunga kupitia namba 1. Natoka, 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 natoka. Leo lazima tutoke. Hakuna atakayebaki. Natoka kwa namba mkono.
Yes.
Natoka, natoka, natoka.
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama ulifungwa kwenye mabegi yenye namba 1 hadi 10 hadi 20, fungua hayo mabegi kwa jina la Yesu. Tunatoka ndani ya mabegi, tunatoka ndani ya mabegi, tunatoka ndani ya mabegi. Begi namba 1, begi namba 2, begi namba 3, begi namba 6, begi namba 5, begi namba 7, begi namba 8, begi namba 9, begi namba 10, katika jina la Yesu natoka.
Yes.
Natoka. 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 Kama ni chupa natoka. Mifuniko ifunguliwe kwa jina la Yesu.
Nyosha tena mkono juu.
Mifuniko ifunguliwe.
Sema tena maneno haya. Sema Baba, katika jina la Yesu, najitoa Sema najitoa.
Baba, katika jina la Yesu Najitoa. Najitoa kwenye kifungo cha familia yangu Kwa jina la Yesu Kristo.
kwenye kifungo cha familia yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka useme kwa kumaanisha, sema najitoa kwenye kifungo cha familia yangu kwa jina la Yesu.
Najitoa kwenye kifungo cha familia yangu Kwa jina la Yesu.
Kila kifungo kinachonikamata chenye uhalali kupitia familia yangu najitoa leo kwa damu ya Yesu.
Kila kifungo kinachonikamata chenye uhalali kupitia familia yangu najitoa leo Kwa damu ya Yesu.
Najitoa leo kwa damu ya Yesu.
Najitoa leo Kwa damu ya Yesu.
Kifungo cha ukoo najitoa kwa jina la Yesu.
Kifungo cha ukoo najitoa Kwa jina la Yesu.
Kifungo cha kikabila najitoa kwa jina la Yesu.
Kifungo cha kikabila najitoa Kwa jina la Yesu.
Kifungo cha kikabila najitoa kwa jina la Yesu Kristo.
ya kikabila najitoa Kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, jitoe kwenye kila kifungo cha familia, kifungo cha ukoo wako, kifungo cha kabila lako, jitoe.
Najitoa. Najitoa kwenye kifungo cha familia.
Yes.
Najitoa kwenye kifungo cha familia. Najitoa kwenye kifungo cha familia.
Jitoe, jitoe, jitoe.
Najitoa kwenye kifungo cha familia, kiwe kina uhalali au hakina uhalali. Najitoa, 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 najitoa jioni ya leo.
Yes. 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 Yes.
Najitoa jioni ya leo.
Yes. Jitoe, jitoe, jitoe.
Najitoa kwa jina la Yesu.
Jitoe, jitoe, jitoe. Jitoe kwenye kifungo cha familia. Jitoe hapo. Ndio maana unaona wewe umeokoka lakini bado tabia za kule kwenye familia zinakufuata.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wewe jitoe, ni kifungo hicho. Jitoe, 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 jitoe. Jitoe sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unahitaji ujitoe.
Ninajitoa, ninajitoa, ninajitoa kama Paulo na Sila, milango ya gereza iliyofunguka.
Yes.
Ninajitoa kwenye vifungo leo. Vifungo vifunguke, vifunguke, vifungo vya familia vifunguke, vifungo cha familia kifunguke kwa jina la Yesu, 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 najifungua, najifungua, najifungua kwenye vifungo hivyo kwa jina la Yesu, najitoa kwenye vifungo hivyo, najitoa kwenye vifungo hivyo, najitoa kwenye vifungo hivyo.
Jitoe, jitoe, jitoe. Jitoe. Shangazi akuolewa, na wewe pia una dalili hizo. Ndugu zako hawakujenga. Na wewe pia una dalili hizo. Jitoe kwenye kifungo. Kifungo cha familia ambacho kimekukamata. Yes. Yes. Najitoa. Kwa jina la Yesu. Najitoa. Najitoa. Jitoe. Jitoe. Jitoe.
Hakuna kifungo kitakachonifunga siku ya leo.
Yes.
Hakuna kifungo kitakachonifunga siku ya leo.
Jitoe, jitoe, jitoe.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninajitoa kwenye vifungo vyote vya familia, vifungo vyote vya familia, vifungo vyote vya familia, vifungo vyote vya familia, kwa jina la Yesu,
Jitoe. Jitoe, jitoe. Kwenye vifungo vya familia. Jitoe hapo. Kwa jina la Yesu Kristo. Jitoe sasa. Kuna roho za familia.
Kwa jina la Yesu.
Roho zinazowafuatilia watu kwenye familia zinakufuata na wewe japokuwa umeokoka, lakini jitoe, jitoe, jitoe. Jitoe leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Najitoa, najitoa, najitoa,
Nyosha mkono juu tena. Sema navua. Sema navua vazi lolote nililovalishwa kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu.
navua vazi lolote lililovalishwa kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu.
Vazi la umbea nalivua.
Vazi la umbea nalivua.
Vazi la ulevi nalivua.
Vazi la ulevi nalivua.
Vazi la usengenyi, vazi la usengenyi nalivua kwa jina la Yesu.
Vazi la usengenyi, vazi la usengenyi nalivua kwa jina la Yesu.
Vazi lolote lililovalishwa na adui nalivua kwa jina la Yesu Kristo.
Vazi lolote lililovalishwa na adui nalivua kwa jina la Yesu.
Nalivua vazi la umaskini kwa jina la Yesu Kristo.
Nalivua vazi la umaskini kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, jivue. Vua vazi lolote ulilovalishwa kwa njia ya ndoto.
Haya, vua, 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 vua kwa ujasiri, vua kwa ujasiri, vua kwa ujasiri.
Vua tu, vua. Mavazi yote. Vua
Navua, ninavua, ninavua kila vazi nililovalishwa kwenye ndoto, kila vazi nililovalishwa kwenye ndoto, ninavua, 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 ninavua kwa mamlaka niliyopewa, ninavua, ninavua hilo vazi.
Biblia inasema, vueni uovu. Vazi hilo. Yes. Hicho ni kifungo. Yes. Kwa jina la Yesu. Nakataa. Vazi lolote lililovalishwa. Nakataa, nakataa vazi lolote lililovalishwa katika ulimwengu wa roho.
Vazi la umbea ninavua. Vazi la kusengenya ninavua.
Navua hilo vazi. Vazi la kiburi navua.
Vazi la umaskini navua.
Vazi la umaskini navua. Vazi la kila namna navua.
Kwa jina la Yes.
Mavazi yote ya adui nayavua leo.
Yes. Yes.
Nayavua leo.
Yes.
Nayavua leo.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Nayavua sasa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Navua vazi lolote lililovalishwa kwa siri.
Yes. Yes.
Leo nalivua.
Yes.
Leo nalivua.
Yes.
Leo nalivua.
Yes.
Nalikataa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Endelea kuvua, vua, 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 vua kila vazi, kila vazi, hata kama ni pete, vua, vua, vua kwenye vidole vyako, vua, vua, vua. Ulivishwa usingizini, vua, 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 vua kwa jina la Yesu. Kila ulichovishwa, hata kama ni kiatu, vua, vua kwa jina la Yesu, vua kwa jina la Yesu, vua kwa jina la Yesu. Ninavua kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa, ninavua kwa jina la Yesu.
Wewe ni mshindi, vua kwa ushindi, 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 vua kwa ushindi. Linavuka sasa, linavuka sasa, linavuka sasa, linavuka sasa, linavuka sasa kwa jina la Yesu.
Hebu nyosha mkono juu namna hii tena, sema neno haya. Sema nakataa.
Nakataa Roho ya dini.
roho ya dini. Sema roho ya dini.
Roho ya dini Inayonifuatilia.
inayonifuatilia. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inayonirudisha nyuma.
Inayonirudisha nyuma.
Leo naikataa.
Roho. Naikataa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa.
Nakataa.
Mauti kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa.
Nakataa.
Kuachana.
Kuachana.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hakuna kuachana.
Hakuna kuachana.
Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Hakuna kuachana.
Hakuna kuachana.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa leo.
Nakataa leo.
Kuachana.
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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kataa, kataa kuachana.
Ninakataa kuachana kwa jina la Yesu.
Wakati wa adui anaweza kutumia njia hiyo.
Ninakataa kuachana kwa jina la Yesu.
Wewe uachane na Mungu.
Wewe roho wa taraka.
Kataa kuachana, kataa kuachana.
Ninakataa.
Kataa roho ya dini.
Ninakataa. Ninakukataa. Nakukataa. Ewe roho wa taraka, unaifuatilia ndoa yangu, unaifuatilia ndoa yangu.
Yes, yes, yes.
Leo nakukataa kwa jina la Yesu.
Yes. Tunakataa.
Ninaukataa leo kwa jina la Yesu. Ninaukataa leo kwa jina la Yesu. Nimekugundua unaweka magomvi kila siku ndani ya ndoa yangu, unaweka magomvi katika jina la Yesu.
Kataa kuachana. Kataa talaka.
Katika jina la Yesu.
Kataa, kataa, kataa.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kataa sasa.
Katika jina la Yesu. Leo ninaweka misingi isiyobomoka kwa jina la Yesu. Ndoa yangu imewekwa msingi usiyobomoka kwa jina la Yesu. Hakuna roho ya talaka itakayoweza bomoa ndoa yangu kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa roho ya talaka katika ndoa yako.
Nyosha mkono nyinyi tena. Sema maneno haya. Sema nafuta.
Nafuta kila chapa, kila alama niliyowekewa kwa siri na shetani, na uchawi, na waganga.
kila chapa, kila alama niliyowekewa kwa siri, na shetani, na wachawi, na waganga, Hiyo alama, inayonitambulisha katika ulimwengu wa roho, leo naifuta, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Hebu futa alama yoyote ambayo inakutambulisha katika ulimwengu wa roho, ambayo inawatambulisha wachawi, inawatambulisha waganga.
hiyo alama inayonitambulisha katika ulimwengu wa roho, leo naifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafuta kila alama,
Paulo akasema mtu asinitabishe, maana mwilini mwangu nachukua chapa za Kristo. Sisi tunachukua chapa za Kristo, hatutachukua chapa za mashetani, hatutakuwa na chapa za wachawi. Futa alama yoyote ambayo adui amekuwekea ili akuone kwenye dira yake, ili akuone.
Katika jina la Yesu. Ninafuta. Ninafuta, iwe kwenye paji langu, iwe mgongoni, iwe kwenye mikono, iwe kwenye mguu, mahali popote nilipopigwa chapa ya shetani, chapa ya wachawi, ninaifuta kwa mamlaka ya Yesu.
Kataa, futa. Futa hiyo alama. Futa hiyo alama, futa alama. Futa alama yote. Futa hiyo alama.
Ninaifuta, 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 ninafuta, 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 iwe kwenye paji la uso, iwe shingoni, iwe mgongoni, kwa jina la Yesu, popote ninafuta, ninafuta, iwe vidoreni, iwe miguuni, iwe ni kucha, iwe ni nywele, kwa jina la Yesu, iwe ni damu ambayo ni chata, itoweke kwa jina la Yesu, ifutike kwa jina la Yesu.
Alama yoyote. Tunafuta. Yes. Futa, futa, futa. Futa alama yoyote waliokuwekea inayowatambulisha. Futa hiyo alama katika ulimwengu wa roho. Tunafuta. Tunafuta. Kwa jina la Yesu Yes.
Inaifuta kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu.
Futa, futa, futa. Futa kila alama inayotambulisha majini, inayotambulisha wachawi.
Ninafuta kwa moto wa Yesu, ninafuta kwa moto wa Yesu, ninafuta kwa moto wa Yesu.
Futa kila alama, futa kila alama. Futa kila alama. Shetani huwa haendi mahali mpaka amepata sababu. Futa alama yoyote ambayo inawatambulisha wachawi katika ulimwengu wa roho, inayokufanya unashambuliwa. Hiyo alama tunaifuta leo, tunaifuta sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninaifuta. Ninaifuta. Ninafuta.
Tunaifuta hiyo alama, tunafuta hiyo alama, tunaifuta alama kwa damu ya mwana kondoo, tunaifuta kwa jina la Yesu Kristo.
Ninafuta. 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 Ninafuta.
Yes.
Ninafuta hata kama ni nyayo zangu, ninafuta, ninaziondoa kule, hawatoziona tena. Wapigwe vipofu kwa jina la Yesu. Wakati wakinitafuta wasinione kwa jina la Yesu. Nimefuta alama yangu kwa wachawi, nimefuta alama yangu kuzimu.
Futa, futa. Futa hiyo alama kwa damu ya mwana kondoo.
Ninafuta yangu.
Futa hizo alama kwa damu ya Yesu Kristo. Futa, futa, futa hizo alama, futa tu.
Ninafuta.
Futa kila alama inayokutambulisha katika ulimwengu wa roho.
Ninafuta. Ninafuta. Ninafuta.
Hiyo alama ifute sasa.
Ninafuta.
Hiyo alama ifutike sasa.
Futa, futa, futa.
Wewe ni mwana wa Mungu.
Ninafuta.
Mbingu zitakutambua.
Ninafuta.
Alama za kiganga hazitakuwa juu yako.
Ninafuta. Ninafuta. Ninafuta.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninafuta. Ninafuta.
Yes.
Ninafuta.
Yes.
Ninafuta. Ninafuta kwa jina la Yesu. Kila alama.
Ifutike. Kila alama inayotoa ishara ifutike kwa jina la Yesu.
Hebu shika kichwa chako. Wakati ushika kichwa chako, sema katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa kumaanisha katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Wakati huu nimeweka mkono wangu juu ya kichwa changu.
Wakati huu nimeweka mkono wangu juu ya kichwa changu.
Ninakataa kila mabaya juu ya maisha yangu.
Nakataa kila mabaya juu ya maisha yangu.
Ninakataa kila madhara juu ya maisha yangu.
Nakataa kila madhara juu ya maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Fungua ufahamu wangu.
Fungua ufahamu wangu.
Fungua ufahamu wangu.
Fungua ufahamu wangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Nakataa ujinga.
Nakataa ujinga.
Nakataa ujinga.
Nakataa ujinga.
Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Pigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. My Lord, my God. Thank you Jesus. Tunaenda tena katika kipindi kingine. Karibu.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, tutaenda kushughulika na swala la ibada. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa unamwabudu Mungu vizuri, lakini ibada yako inaweza ikawa imeshaibiwa, imechukuliwa mahali fulani. Natamani tunapoenda kwenye taji lingine tukashughulike na ibada ya ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Nitasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6. Biblia inasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana asifiwe sana. Natamani uelewe hili. Kuna wakati unakuja kwenye ibada ili kumwabudu Mungu, lakini pia shetani ameingia kwa ajili ya kuja kuharibu ibada yako. Siku hii Biblia inazungumza Ayubu alikuwa ameingia kwa ajili ya ibada. Watu wa Mungu walikuwa wameingia kwa ajili ya kumtafuta Mungu, lakini shetani naye alipanga kuingia mle kwa ajili ya kwenda kuharibu ibada. Wakati amepanga kwenda kuharibu ibada, alienda kushughulika na mtu mmoja. Alimwangalia mtu mmoja ambaye aliingia, yamkini mwingine alikuwa anamaanisha, mwingine hamaanishi. Sikiliza nikwambie, unapoingia kwenye ibada, adui shetani amepanga kwenye ibada kuja kuharibu ibada yako. Ninatamani tunapoenda kuomba kwenye hitaji la kushughulika na ibada ndani ya moyo wetu, ushughulike ndani zaidi, uingie ndani zaidi, uelewe kwamba ni wapi adui anatumia kama mlango kuharibu ibada yako. Unaweza kuwa ulikuwa unamwomba Mungu vizuri, ulikuwa unafanya huduma vizuri, ulikuwa ni mtu muombaji, ulikuwa ni mtu unaimba vizuri, lakini adui akaingia kuharibu ibada yako. Alipoingia karibu, tunasoma katika kitabu hiki cha Ayubu, Ayubu alipokuwa katika ibada, shetani alipogundua kwamba Ayubu ni mwaminifu sana, alienda kujaribu, alianza kupiga kila eneo, alianza kupiga kila eneo, alipiga familia yake, akapiga watoto wake. Siwezi jua kwenye eneo gani wewe adui ameiba. Natamani usimame juu, napenda kushughulika na ibada ya moyo wako. Kazi yake yeye shetani ni kuiba. Alipoingia adui alienda kuiba, alienda kuiba mali zake, alienda kuiba huduma yake, alienda kuiba hata afya yake, alijaribu afya yake. Lakini nataka tukakatae kila uharibifu ambao anatumia adui. Wakati adui anakuja kuharibu afya yako, huwa anaiba, anachinja, anaharibu. Lakini Yesu anatuambia yeye alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na tele. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakataa kila ibada yangu iliyoibiwa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu ninakataa kila ibada yangu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Ninatumia mamlaka, ile mamlaka ulionipa ya kukamata, ya kukanyaga nyoka na nge, kila ibada ndani yangu, ile ibada iliyoibiwa kwenye maisha yangu ninairejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natumia mamlaka, ile mamlaka ulionipa ya kukamata, ya kukanyaga nyoka na kila ibada ndani yangu, ile ibada iliyoibiwa kwenye maisha yangu nairejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila mateka yaliyoteka ibada yangu, kila uzito, kila uzito ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ninauharibu kwa jina la Yesu.
Nakataa kila mateka yaliyoteka ibada yangu, kila uzito, kila uzito ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, nauharibu kwa jina la Yesu.
Ule mlango anaotumia adui shetani ili kuharibu huduma yangu, ibada yangu, kwa jina la Yesu nakataa, nakamata kila mateka anayotumia adui shetani ili kuharibu ibada yangu, ninarejesha ibada yangu mahali popote ilikokamatwa, ilikofanywa mateka, katika jina la Yesu.
Ule mlango aliyotumia adui shetani ili kuharibu huduma yangu, ibada yangu, kwa jina la Yesu, na nakamata kila mateka anayetumia adui shetani ili kuharibu ibada yangu, narejesha ibada yangu mahali popote palipokamatwa, ilipochukua mateka, kwa jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho nakuwa mateka kwa jina la Yesu.
Kwenye ulimwengu wa roho nafanya mateka kwa jina la Yesu. Sema narejesha ibada yangu, narejesha huduma yangu, narejesha, narejesha, narejesha ibada yangu iliyoibiwa kwa muda mrefu, huduma yangu ya maombi nimekuwa nikiomba nikiwa na ukame.
Narejesha ibada yangu, narejesha huduma yangu, narejesha, narejesha, narejesha ibada yangu iliyoibiwa kwa muda mrefu, huduma yangu ya maombi imekuwa nikiomba nikiwa na ukame, narejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la nakataa kumilikiwa ibada yangu na adui shetani, nakataa Kutawaliwa
Sema narejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nakataa kumilikiwa ibada yangu na adui shetani, nakataa
na shetani kwenye ibada yangu, Natangaza ibada yangu nairejesha, ninaikamata ibada ya moyo wangu mahali popote ilikoshikiliwa, kwenye shimo refu, kwenye lile kaburi, ninatoa sauti yangu kwa jina la Yesu, ninatoka na moyo wangu, narejesha ibada yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
na shetani kwenye ibada yangu. Natangaza ibada yangu nairejesha, naikamata ibada ya moyo mahali popote ilikoshikiliwa, kwenye shimo refu, kwenye lile kaburi, natoa sauti yangu kwa jina la Yesu, natoka na narejesha ibada yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninakataa kuabudu kama wale watu waliokuwa wanafanya ile ibada isiyojulikana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nakataa kuabudu waliokuwa wanafanya kwenye ibada isiyojulikana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninarejesha ile ibada yangu ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu.
Natangaza kwa damu ya Yesu. Natangaza kwa damu ya Yesu. Narejesha ile ibada yangu ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu.
Ninakataa kila ibada ya miungu ndani yangu, nakataa kila ibada ya miungu ndani yangu, Natangaza kila uzito ulioletwa na ile miungu ya miungu kwa jina la Yesu.
Nakataa ile ibada ya miungu ndani yangu. Ile ibada ya miungu ndani yangu. Natangaza ule uzito ulioletwa na ule miungu na miungu kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa damu ya Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema narejesha kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Yoeli 2:25, nami nitawarejeshea ile miaka iliyoliwa na madumadu na palale na tunutu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Narejesha kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Yoeli 2:25, nami nitawarejeshea ile miaka iliyoliwa na madumadu na palale na tunutu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ile ibada yangu iliyoliwa na miungu ya kuzimu, sema narejesha kwa damu ya Yesu.
Ile ibada yangu iliyoliwa na miungu na kuzimu, narejesha kwa damu ya Yesu.
Ninatumia mamlaka nilionayo, ninakamata kila wakuu wa giza walioleta uzito kwenye ibada yangu, kwenye kuabudu, kwenye kumsifu Mungu, kwa jina la Yesu.
Natumia mamlaka ulionayo, nakamata wale wakuu wa giza waleta uzito kwenye ibada yangu, kwenye kuabudu, kwenye kumsifu Mungu kwa jina la Yesu.
Ile ibada yangu ya muda mrefu, ile ibada yangu ya maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ile ibada yangu ya muda mrefu, ile ibada yangu ya maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninashughulika na yule mkuu wa kiti cha enzi anayetawala ibada yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nashughulika na ule mkuu wa kiti cha enzi anayetawala ibada yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maana lengo lake ni kuwa ibada yangu, ni kuharibu ibada yangu kwa jina la Yesu.
Kwa lengo lake kuwa ibada yangu, naharibu ibada yangu kwa jina la Yesu.
Nami natangaza, ninairejesha, nairejesha, nairejesha.
Natangaza, nairejesha, nairejesha, nairejesha
Hebu nenda mbele za Mungu, rejesha ibada yako Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunarejesha ibada zetu zilizoibiwa na yule adui katika jina la Yesu.
Tunarejesha kwa damu ya Yesu, tunarejesha ibada kwa jina la Yesu, tunarejesha ibada katika jina la Yesu, tunarejesha kwa jina la Yesu.
Mahali popote ibada yetu narejesha kwa jina la Yesu. Natangaza kurejesha, natangaza kurejesha, natangaza kurejesha, natangaza kurejesha, natangaza kurejesha kama alivyoweza kumrejeshea Ayubu mali zake mara mbili alizokuwa nazo.
Natangaza kurejesha katika jina la Yesu. Ibada yetu tunarejesha kwa jina la Yesu. Narejesha ibada ya mioyo yetu kwa jina la Yesu.
Nasi tunarejesha ibada zetu, tunarejesha ibada zetu, tunarejesha ibada yetu, tunarejesha uchaji wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Tunarejesha ibada ya Mungu aliye hai ndani yetu kwa jina la Yesu. Tunarejesha kwa jina la Yesu, tunarejesha kwa jina la Yesu. Ile ibada ya moyo wangu narejesha kwa jina la Yesu.
Mahali popote alikoiba narejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sema narejesha huduma yangu iliyoibiwa, narejesha, narejesha ibada yangu iliyoibiwa kwa muda mrefu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Narejesha, narejesha ibada yangu iliyoibiwa kwa muda mrefu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema nakataa uzito kwenye ibada yangu.
Nakataa uzito kwenye ibada yangu.
Sikia nikwambie, kuna wakati unaingia ibadani au unatamani kuja kwenye ibada, lakini kuna mtu anakuzuia. Kuna wakati unaweza kumefungwa pingu kwenye miguu, unaweza kumefungwa pingu kwenye ufahamu wako. Kamata kichwa chako, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakamata kila fikra mbaya za yule adui zinazokamata mawazo yangu, maana adui shetani anatumia mlango, anatumia mlango ule wa mawazo ili kuzofisha ibada yangu, nisitafakari neno la Mungu, nisitafakari mapenzi ya Mungu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nakamata kila fikra mbaya za yule adui zinazokamata mawazo yangu. Adui shetani anatumia mlango, anatumia mlango ule wa mawazo ili kuzofisha ibada yangu, nisitafakari neno la Mungu, nisitafakari mapenzi ya Mungu.
Pale ninapowaza kuomba, yeye analeta wazo baya ndani yangu.
Pale ninapowaza kuomba, yeye analeta wazo baya ndani yangu.
Pale ninapowaza ili kunena, ili kuabudu, ili kutumika, yeye analeta wazo baya ndani yangu kwa jina la Yesu.
Pale ninapowaza ili kunena, ili kuabudu, ili kutumika, yeye analeta mawazo baya ndani yangu kwa jina la Yesu.
Sema nafungua kila fahamu zangu zilizokamatwa, zinazosababisha ibada yangu iharibiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafungua ule ufahamu wangu zilizokamatwa, zinazosababisha ibada yangu iharibiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema nafungulia ibada njema ndani yangu kwa jina la Yesu, ibada njema kama chemichemi ya maji ya mito ikitiririka ndani yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nafunguliwa ibada njema ndani yangu kwa jina la Yesu. Ibada njema kama chemichemi ya maji ya mito ikitiririka ndani yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Sema nakabiri, sema nakabiri kila ufalme na kila wakuu wa anga hili wanaopambana na ibada yangu kwa jina la Yesu.
Nakabiri ufalme na kila wakuu wa anga hili wanaopambana na ibada yangu kwa jina la Yesu.
Hata ibada ya kanisa hili la Betheli, kila anayeingia akakutane na nguvu za Mungu Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema narejesha ibada zetu, ibada zetu, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano hadi Jumapili, katika jina la Yesu.
Kila ibada ya kanisa hili ya Betheli, kila anayeingia akakutane na nguvu za Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, narejesha ibada zetu, ibada zetu, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano hadi Jumapili, Katika jina la Yesu.
Na ibada yangu itakuwa ibada ya baraka, itakuwa ibada kama mvua ya baraka, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Na ibada yangu itakuwa ibada yenye baraka, itakuwa ibada kama mvua ya baraka, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi. Ngome imeanguka, ngome imeanguka, ngome.
Imeanguka.
Oh, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome. Mpigie Bwana Yesu makofi, imba kwa sauti kubwa kabisa. Oh, ngome imeanguka, ngome zimeanguka, ngome.
Ngome imeanguka,
Piga kelele kwa Yesu kwa nguvu zaidi. Ngome imeanguka, ngome zimeanguka, ngome.
Ngome imeanguka, ngome imeanguka.
Hiyo ngome imeanguka, ngome zimeanguka, ngome.
Ngome imeanguka,
Shangilia Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome.
Ngome imeanguka, ngome imeanguka.
Pigia Bwana Yesu kelele za shangwe, makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Shika jirani yako mkono, mwambie wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Mshike na yule mwingine, na yule mwingine mwambie wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Amina, amina, asante sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya pili, siku ya ushindi kabisa ya maombi yetu, maombi ya mfungo pamoja na maombi, imekuwa siku ya ushindi mno. Na kukaribisha kwa siku ya tatu, siku ya kesho. Tafadhali usikose, kesho itakuwa nzuri sana. Kesho itakuwa ya ushindi mno. Kesho itakuwa ya kushangilia. Kesho itakuwa ni siku ya kipekee. Bwana atatenda mambo makubwa. Bwana atatenda mambo makubwa. Haleluya. Amina, amina. Basi kwa dakika hizi nimkaribisha askofu. Piga makofi kwa Yesu wakati anapokuja. Karibu sana, karibu sana.
Amen. Hebu piga tena makofi mengi zaidi. Ama kwa hakika wewe ni mshindi. Haleluya. Mimi ninapoangalia naona watu washindi. Naona waliofanikiwa. Naona waliopata upenyo. Haleluya. Unajua wakati Daudi anapambana na simba na dubu, alikuwa nyikani peke yake akichunga wale kondoo, alikuwa peke yake akapambana na simba na dubu. Sasa ungemwambia Daudi kwamba haya yanakuandaa kwa ushindi mkubwa zaidi baadaye, asingekuamini. Haleluya, asingekuamini. Lakini kweli alimwandaa kwa ushindi mkubwa wakati alipopambana na Goliati. Sema amen. Jioni ya leo tunafika mwisho, na mimi ninapotazama maombi haya yanakupeleka mahali fulani. Kuna kiwango kipya unakwenda, kuna kiwango kingine unakwenda. Haleluya. Tutaka tuondoke. Ikiwa utakuwa umekuja na sadaka utaweka pale wakati tunaondoka, lakini kama tulivyofanya jana, nataka upate tu mtu mmoja na utakachomwombea, pengine kuna mapito amepita kama hayo ambayo Daudi alipita, lakini sasa muombee kwamba apate ushindi mkubwa zaidi. Haleluya! Ushindi ambao utampeleka katika viwango vingine, katika nafasi nyingine. Sema amen. Simama upate mtu mmoja, shikane naye mkono hivi. Ikitokea umekosa mtu, njoo hapa. Simama upate mtu. Kama umekosa mtu, njoo hapa. Mwe wawili tu au watatu pia ni sawa. Hapa, nenda pale. Ehe. Kila mmoja na mtu, wawili au watatu ni sawa.
Unaombea kulia kwako na kushoto kwako kwamba apate ushindi mkubwa zaidi. Sasa ameshapata ushindi, lakini apate ushindi mkubwa zaidi. Haleluya. Na kwa maombi hayo utakuwa unaahirisha ibada hii, na mimi nitakuombea upate kwenda kwa amani, nikiombea pia utoaji katika jioni ya leo. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, hebu omba, omba, inua kinywa chako, inua kinywa chako, inua kinywa chako, sauti yako, paza sauti kwa ajili ya ndugu yako, paza sauti hiyo, paza sauti hiyo, apate ushindi zaidi, apate upenyo zaidi, amuone Bwana zaidi, aende viwango vipya zaidi. Bwana anaweza, Bwana anatosha, Bwana ana nguvu, hashindwi na chochote. Aliyemsaidia Daudi alipopambana na simba, aliyemsaidia Daudi alipopambana na dubu, amsaidie mtu huyo na kumtetea pia. Daudi alitetewa, alipata ushindi dhidi ya Goliati. Huyu mtu akapata ushindi kwenye eneo la familia, kwenye eneo la kazi, kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe juu yake, rehema za Bwana ziwe juu yake, fadhili za Bwana ziwe juu yake, kwa jina la Yesu Kristo. Ashinde katika magonjwa, ashinde katika umasikini, ashinde katika laana na mikosi, ashinde, apate upenyo, apate upenyo, apate upenyo, ashinde kwenye viwango vipya vya kiuchumi, ashinde, apate faida katika biashara, ashinde, apate mshahara ulio bora, ashinde, apate upenyo kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye kazi yake, kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ikawe jioni njema kwa kila mmoja anapokwenda kuondoka hapa, mkono wa Bwana uwe pamoja na yeye kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya sadaka na matoleo ambayo yatatolewa jioni ya leo, Bwana akapate kuonekana, viwango vipya vya kiuchumi vikaonekane, kazi zao, mikono yao na kile nachotia mikono kufanya kikapate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe juu ya kila mmoja, fadhili za Bwana ziwe juu ya kila mmoja. Sadaka ile ikawe ni mbegu itakayozaa katika jina la Yesu Kristo. Kila mbegu ikazae mara 100 kwa jina la Yesu Kristo. Itakayokosa kuzaa ikazae 60 katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe na kila mmoja. Anapoondoka, mkono wa Bwana uwe pamoja naye katika jioni ya leo, apate chakula, apate mavazi, apate kinywaji. Amani itawale katika ndoa yake, amani itawale katika familia yake kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana na uwe na kila mmoja katika jioni ya leo. Baba, tunakutukuza kwa kupa sifa na heshima, kwa sababu wewe pia unastahili katika jioni ya leo. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu na heshima zote, kwa sababu wewe unaweza. Twaweka matoleo yale mikononi mwako, na wanao Bwana wanapoondoka na wakabidhi mikononi mwako. Wema wako kaonekane juu ya kila mmoja, fadhili zako zikaonekane juu ya kila mmoja kwa jina la Yesu. Mtetee, jeshi la malaika limzingire kila upande, limlinde na kumtunza. Yeyote ambaye atanyosha mkono kwa mtu huyu, nawe amenyosha mkono kwa Bwana mwenyewe katika jina la Yesu. Wachawi hamna nafasi na yeyote ambaye anasali katika Betheli. Waganga hamna nafasi na yeyote ambaye anasali katika Betheli. Mapepo, majini na mashetani hayana mamlaka kwa yeyote ambaye anasali mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Wema wa Bwana na uwe na kila mmoja katika jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Hebu piga makofi kwa Bwana wa mabwana katika jioni ya leo. Nasema tumshangilie Bwana wa mabwana. Wakina mama tupate vigelegele vya shangwe katika jioni ya leo. Ninyi ni washindi kwa jina la Yesu.